Usifanye naye biashara, usifanye naye kazi, kwa sababu fear kazi yake kubwa ni kukuzuia.
Amen. Amina.
Kazi kubwa ya hofu ni kukuzuia. Haleluya! Sasa mauti inapokuja, Yesu mwenyewe akaogopa. Yesu Bwana wa nani? Yupo Getsemani anaomba, ameshajua ya kwamba saa imefika. Maandiko yanasema a man go to pray.
Alienda kuomba, akaanza kuomba
He started praying until the sweat like a blood,
mpaka akapata jasho kama damu.
jasho kama damu likatoka ndani ya mwili wake.
Amen.
Unajua alienda kuomba kwa sababu gani? To empower roho yake ishinde hofu. Naomba nikwambie kitu, ukimwona mtu yoyote amekufa, kilichotangulia kabla ya kufa ni hofu. Ndio maana namuogopa mtu ambaye nimeenda kumwombea, anasema, "Mchungaji, naogopa kufa." Ule atakufa. Nakwambia ukweli, ukiogopa kufukuzwa kazi utafukuzwa kazi. Ukiogopa kushindwa maisha utashindwa maisha.
Amen.
Anything that you fear, it will happen to you.
Chochote unachoogopa kitatokea juu yako.
Maandiko yanasema kitabu cha Ayubu, lile ambalo unaoliogopa ndio linalofanyaje, linalonitokea. Maanake kile ambacho wewe unakiogopa, it has high probability ya kutokea kwako.
Amen.
Naongea na mtu, naongea na mtu.
Amina. Amen.
Ukianza tu kuogopa, umri umeenda, sijaolewa, my friend, ukiogopa kwisha fungu lako. Wewe kila siku jioni, mimi ndio kwanza na miaka 18, yaani ukiwa unasema ndio kwanza nimeanza, unajua miaka kadhaa, no, sema no, kwa sababu hofu hutangulia kama kuandaa moyo.
No.
Unaandaa moyo kupokea kile ambacho umekitaka. Imani inatangulia kuandaa nini? Moyo. Haleluya! Na kutamkia kwa jina la Yesu, hofu haitakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Ishinde hofu, ipinge hofu.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Sasa dhambi ilikuja kufungua mlango wa mauti. Dhambi ilitangulia na mauti ndio ikafanyaje? Kilichotokea kwenye bustani, maandiko yanasema kwamba Mungu akamwambia, mtakula miti ya matunda yote, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya msifanyaje? Msile, kwa sababu mtakapokula huo mti mtakufa.
Amen.
Hello, maandiko yanasema Eva alikuwa na kielele sana.
Amen. Yodipa.
Alikuwa nini? Miti ya matunda yote mtakula, huu tu msile. Ndio kama mchaguo ule kula. Na jamani, this gender, Mungu awasaidie. Haleluya. Kulikuwa kuna mapapai, mikomamanga, kila aina kwenye ile bustani. Huu tu mmoja usile, lakini kaacha yote, kaenda kula huo mmoja. Mungu sema nini? Asile. Kitu chochote utakachokikataza, hata kwa wanao, ukawa na kisema mara kwa mara, hicho kitu kinaweza kutokea. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Ushawahi kumgombeza mtoto akiwa amekosea? Ushawahi kufanya tafiti ya kwamba hilo kosa atalirudia tena? Si kama unaongea na mtu. Kwa mfano, tole mfano, mtoto akikojoa kitandani, ukimpiga hujamsaidia, hujafanyaje? Hata kama hana uwezo wa kuelewa, speak, sema, na ikiwezekana kuzungumza kwa upendo, zungumza, haelewi, na hilo jambo atafanyaje? Atarudia tena. Akikosea unamshika kichwa, unamwambia niangalie, utakiwi kufanya moja, mbili, tatu. Ni kweli haelewi, lakini nafsi yake inaelewa. Nafsi yake inafanyaje? Na sisi wanadamu tunaendeshwa na kile ambacho tumewahi kukiingiza akilini. Chochote ambacho hakiko kwenye akili zetu hakiwezi kuendesha maisha yetu. Hello? Hello?
Amina.
Na Mungu akusaidie.
Amen.
Sasa kwa nini unaweza ukawazuia watu msizini, msitakendelea kuzini? Wengine wamekuja kanisani wakakusikia siku hiyo, wakawa pale kanisani wakaingiana, tukitoka mimi na wewe basi. Baada ya siku mbili, why?
Chochote ambacho unamfanya mtu anakisikia sana kinaanza kufanya maamuzi ndani yake, kwa sababu maneno yote unayosikia ni mbegu. Sema ni mbegu.
Mbegu.
Jambo lolote ambalo unataka likuachie, zungumza. Ukiamka asubuhi, zungumza, zungumza. Jumatatu kwa mfano, nikiamka asubuhi, I bless my day, my week, it will be a good week.
Wiki yangu itakuwa nzuri.
It will be a precious week.
Itakuwa ni wiki nzuri.
I will get money.
Nitapata pesa.
I will pray.
Nitaomba.
I will have peace.